Assalamu alaikum. Haya, walioomba recipe ya shawarma hii hapa. Mashallah, angalia video mpaka mwisho. Shawarma ilikuwa imenoga hiyo, mashallah, ilikuwa tamu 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 ajabu. Follow my recipe utaweza. Haya, hapo nimekata kuku wangu steki vidogo vidogo, nikatia spices ninazopenda mimi, black pepper, coriander, cumin, turmeric. Nikaeka na hii soya sauce, nikaeka na maziwa mala, maziwa mtindi wa kama 2 tablespoon. Haya, unaweka spices zile mwenyewe unazopenda. Mimi nimeweka black pepper, coriander, turmeric, garam masala, chicken masala, yani spices zile unazopenda wewe. Haya, nikatia na chumvi, nikakoroga, nikatia na ginger na kitunguu saumu, yani kitunguu saumu na tangawizi, nikaeka kando for 30 minutes. Haya, katika unga nikachukua vikombe vitatu vya unga, 1 tablespoon maziwa ya unga, 1 tablespoon hamira, 1 tablespoon sukari na chumvi kidogo. Nikaeka na maziwa ya mtindi kama 2 tablespoon, alafu nikaeka na maziwa ya no, nikaeka na mafuta ya uto 1 tablespoon. Nikakanda na unga na maji tu ya kawaida kama hivyo mnavyoona unga wangu. Huku kuku nisha marinate, nimeweka kando. Haya, unga after 15 minutes ndio huo ushafura unga wa nani. Nishafanya sana hii recipe ya nani. Haya, ushakata madonge yangu, nimetoa madonge 7 na ufinika kama hivyo umuke. After 10 minutes ushaumuka na sukuma. Hizi nani hazipikwi na mafuta, uweki mafuta, unaweka mafuta pale unapokanda 1 tablespoon kidogo tu. Haya, unasukuma nani yako. Haya, ukishapata moto upande mmoja, upande mwingine unageuza, inafura hivyo. Nani ikifura hivyo ndio inaiva vizuri paka ndani. Muona kama hapo nani yangu mkate unafura vizuri. Mimi hupenda ukifura hivyo, hata chapati zangu wanapenda zikifura hivyo, kwa maana inakuonesha inaiva paka ndani. Yaani hii ni ishara kuwa inaiva mpaka ndani. Nadhani mshanifahamu mpaka hapo. Kuku yuko kando, nisha marinate yuko kando. Unatia spices zako zile unazotaka. Unapika kuku steak, ile nyama ya kuku peke yake unakata vidogo vidogo. Unaweka kando, ukishatia spices unaweka kando. Una deal na naan bread, yani mikate kwanza. Haya, hapo ninachoma mikate yangu yote. Unachoma mikate yako yote, alafu sasa ndo tutaenda huku kukaanga wale kuku. Sasa ile marinated yetu ya kuku. Haya, nani yako ikifura hivi, nawaambia tena, ndio ishara kuwa inaiva mpaka ndani. Alafu hauchomi na mafuta. Mafuta yake unaweka pale unapokanda, tena 1 tablespoon peke yake. Mimi nimetumia maziwa, 1 tablespoon ya hamira, 1 tablespoon ya sukari na pinch of salt na mafuta 1 tablespoon. Nikakanda na maji ya kawaida tu, si maji warm, maji ya kawaida. Kama hapo sasa mnaona nimeweka mafuta kiasi kidogo, nikatia wale kuku wangu sasa na wakaanga kwanza na mafuta, nakamulia limau. Mimi hupenda kukamulia hapo, manake ndo nataka nipate ile taste ya limau. Haya, nakaanga sasa, unakaanga kuku wako paka wanakauka vizuri yani. Umeweka mafuta mwanzo, alafu ndo ukamimina wale kuku, ile nyama yako ya kuku. Nyama ya kuku. Ikisha kauka vizuri unaweka carrot, nimegrate carrot 2, nikakata na kitunguu maji viwili vidogo vidogo, nikakata na pilipili hoho moja, unakata vidogo vidogo. Haya, unakoroga nyama yako ya kuku vizuri, hiyo steak yako ya kuku ya kuweka kwa nani, unaikoroga, unahakikisha mpaka inakauka kabisa kama hivyo. Hiyo yangu muona yaenda kukauka, hata kama itakuwa na ile yaitwaje uzito uzito tu ni kidogo. Haya, unahakikisha inakauka vizuri, imeiva vizuri kama hiyo yangu sasa ishaiva. Mashallah, ilikuwa tamu na niko nishaeka chumvi sasa ile nikimarinate, nimeweka chumvi. Nachukua mayonnaise yangu hiyo. Aliniuliza mayonnaise nini? Mayonnaise ni hiyo, ukienda supermarket utapata. Nimeweka kama unaweka kile kiasi chako mwenyewe unataka, ukitaka nyingi, mimi hupenda sana na hiyo mustard. Naweka kiasi kile, hivi vote unanunua supermarket. Mimi sipendi mayonnaise ya kutengeneza nyumbani, huwa nasikia inanukia mayai sana, na mimi sipendi harufu ya mayai kabisa, sipendi mayai yani.
Nimeweka na ketchup yangu hiyo, tomato, unachanganya vizuri. Muona mkate wangu wa nani, hiyo mikate yangu mashallah ilikuwa vizuri, ilikuwa fluffy. Ukijitengezea mwenyewe mkate wa nani utaenjoy, kwa maana unakuwa fluffy kuliko yale ya kuuza inakuwa flat. Nimechukua hapo miwili napaka sasa. Unapaka ile mixture yako ya mayonnaise, mustard na tomato sauce. Haya sasa natia kuku wangu, maana kuku wangu nilipowatoa niliwavurujua vurujua hivi na kijiko. Wasikia ni kama kwa katakata hivi na kijiko. Haya sasa unatia kile kiwango mwenyewe unataka. Hizi mshawarma huwa tamu sana. Yaani ya kujitengezea nyumbani utaenjoy mashallah. Natia ketchup yangu, natia mustard yangu hapo juu. Haya sasa nafunga nani yangu, nafunga shawarma yangu. Umeona kama hapo nimependa kufunga na foil kwa sababu bado inakaa warm. Yaani inaifanya inakuwa warm, yani inakuwa moto, haipoi haraka. Sasa kama hapo nilifry chips kando. Hizi huwa zinaendana sana na chips. Yaani hizi shawarma ukila na chips wewe utaenjoy mashallah, ilikuwa tamu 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 ajab mashallah. Follow my recipe utaweza. Jitengezeeni wenyewe shawarma. Za kuuza tunapunjwa, za mahotelini twapunjwa sana, alafu ni expensive for nothing. Wasikie, lakini ukijitengezea mwenyewe utaenjoy. Angalia kama hivyo iko juice ndani, yani iko na ile uzito uzito mashallah. Tulikula tulienjoy na soda yangu ya nane ya shani hapo kando. Mwaiona soda ya shani mashallah, ilikuwa tamu tamu tamu, yani so yummy. Haya, waliomba recipe hii hapa, angalieni mpaka mwisho. Kwanza marinate kuku wako kwanza kando.